Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa Together Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Baba Levo.
B level.
Bila baba fundi manyumba.
Okay.
Fundi manyumba bwana ameweza kutoa ushauri kwa Paula na anasema kwamba Rayvanny kuzagamuana na Fahyma ni kitu cha kawaida, na anasema kuzagamua kupo,
Kawaida. Kwa hiyo kumbe kinachosemwa kuko pale pale. Wanaume ndivyo tulivyo sana.
tunasaliti sana.
Kwa hiyo
Kwa maana yake Baba Levo anasema Fahyma anazagamuana na nani?
Manake ukisikia maneno kama hayo ujue ni kweli huenda wanazagamuana kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye yuko karibu sana na kina Rayvanny, vitu kama vile, na anafahamu sometimes hata mtikasi anaweza kuwa anapita sehemu akakuta hata wakuota na studio akamkuta Fahyma yupo katulia pale kwa Rayvanny. Kwa hiyo usaliti anasema kwamba ni kawaida kwa wanaume, wanaume kama sisi, yaani kuzagamuana vitu kama hivyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo ukiona mwanamke yote kadumu kwenye ndoa, ujue kavumilia vitu vingi sana. Kavumilia sio mwanamke tu, hata pia wanaume. Unakuta wamevumilia vitu vingi sana. Yaani ukiona watu wametembea, wamedumu hata miaka 3, miaka 4, 10, 6, ujue wamevumilia mambo mengi sana. Kwa hiyo masuala ya ndoa unaambiwa kama hata kwenye mnapofungishwa ndoa unaambiwa ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni kuvumiliana. Yaani maana yake kuna mwenzako utamwona na madhaifu, basi ishi nayo yale madhaifu, jifunze kuishi nayo, lakini ukiwa unajaribu kumrekebisha mdogo mdogo na si usichukulie hasira. Kidogo tu nini, hakuna mimi tena nyumbani kwetu, nyumbani sijaua, si nini nini, watanipokea. Hapo utamaliza sana wanaume. Kwa cha msingi ni kuvumilia. Kimetokea hiki, nimekamata meseji ya sovuni, mwambie, msikilize, akuelezee ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na mwanamke siku moja umepigiwa simu, najua kuna kugawa namba huko sokoni nini. Kuna mshikaji amekupiga mkono amekuelewa ni nini, akakusemesha ukampa namba, nakuta meseji, na mimi haitaki ni panic, ila nikuashie moto dakika 2 pale nini, uchemke kidogo, ujitetee, alafu nakusamea sitaki ule upuzi. Ndio mara nyingi wanakuwa watu wana last hivi, wanadumu kwenye mahusiano. Lakini ukitaka tu chap chap, utachelewa sana, utamaliza mno nyumba za watu kwenda natafuta mchumba. Baba Levo anamshauri Paula.
Sasa Baba Levo anasema hivi.
Paula, ukiona ndoa yoyote idumu, ujue mwanamke alivumilia. Sisi wanaume kwa usaliti ndio kazi yetu.
Kwa mke wake na Baba Levo akisikia hivyo, Mama Ruby anasema kwamba da, yani hapa sina mwanaume kabisa, ila basi tu acha nivumilie, kwamba sisi kwa usaliti ni hatari wanaume. Kwa hiyo mke wake anasema ndio maana habari zana
Anasema ukiona ndoa yote na dumu, basi jua mwanamke au mwanaume alivumilia.
alivumilia. Kwa hiyo kwa sababu usaliti upo kwenye ndoa, dakika 2-3 kawaida.
Pia kila kitu na mambo ya kuenjoy ya moja cha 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 papring kampa ba, mambo ya mzagamuo, mzagamuo wa dakika 1 2 3. Na wewe Paulo ukirudi Tanzania wala usiulize chochote, weka mfumo zagamua.
Kwamba Paula nao ukirudi
So anasema kwamba Rayvanny pesa anatuma kuenjoy and enjoy, lakini kuzagamuana dakika 2-3 na Fahyma ni kitu cha kawaida.
ya kama kawaida. Kawaida ile pam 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 pam.
Na Paula akirudi asiulize, panua miguu, zagamua.
Asiulize chochote. Wewe weka mfumo vizuri. Eti weka mfumo, mzagamuo uendelee kama kawaida. Baba Levo ana mambo yake, ana pepo yake unaambiwa.
Sasa mwanangu, ndio maneno kama haya mwanangu, yani nakuwa najiuliza kama baba, unajua baba akisikia hii hapo hivi kwamba mwanangu ndo ana ona huyu hapa mtu wa karibu na Rayvanny anasema eti mwanangu akirudi ujiweke mfumo vizuri.
Haya.
Mzagamuana.
Hamna kawaida. Yaani hapo ukishafikia, yaani unajua ukishafikia hatua kuitwa baba na kuwa inakuwa na akili yako hiyo kibaba. Yaani na ujue kwamba mwanangu, kwa mfano umepata mtoto wa kike, unajua kwamba mwanangu itafikia hatua naye atakuwa na mshikaji wake.
Ndio anakuwa anajitangaza kwamba sasa hivi tunaenda kuzagamuana.
Kwa yeye ajitangaze, unaona wanaongea kina Baba Levo. Kwa hiyo alafu unakuwa unajua kuna point unakuwa unajua kwamba mwanangu asivi ashaanza kufanya haya mambo. Huyu binti asivi, binti yangu huyu. Yaani kwa jinsi unavyomuona tu hivi, huyu anafanya siku hizi haya maswala.
Lakini yote na yote P-Funk anamlaumu sana Kajala.
Sasa sasa kalaumu kawaida tu, sehemu ya maisha. Kwa sababu yeye mwenyewe kaanza kumzagamua na Kajala bado mdogo, babake na Kajala alikuwa anajisikiaje? Mzee Masanja alikuwa anajisikiaje? Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha, kwamba nipate ya maisha itafikia hatua mtoto wako ataanza anashindwa tu kuingia darasani. Unajua kuna wanafunzi wengine Anasoma tu form 2 hata form 3, anakuwa anachukuliwa na wanafunzi wenzake, wanapelekwa hata pembeni, kando kando ya shule kule pembeni pembeni. Alafu wanafanya mambo yao ya kipumbavu. Yeah. Mtoto anatoka shuleni ameshanyoshwa. Mambo ya kipumbavu. Yaani nitakao tu uishi nao kama hivi bana, nyinyi mwanangu sawa na mjenga katika misingi, lakini sitohakikisha nampa, yaani namjenga kwa kila kitu na kanifuata.
Katoto kako tu ukianza kukaona kako busy na simu wakati wote.
Haya, na simu tunakoelekea sisi watoto wetu, mimi naamini yani anataka simu na si na shuleni wameambiwa serikali imesema si mfumo mpya itakao tuwe na iPad.
Miaka 10 tu kanataka simu.
Kwa hiyo unanunua. Umeona mtoto anaanza kusoma, ana chat mani nini nini, yuko busy nini. Na hiyo kwa sababu nataka uwe na mtoto mjanja wa kisasa, unakuwa unamuelekeza, hii ni Instagram, hii ni Snap, hii ni Twitter. Huku Twitter kunakuwa na habari sana. Huku unakuwa na hivi na hivi. Ukitaka mtoto sasa anakuwa anajua vile vitu.
Mimi mtoto wangu nitamfundisha sana Twitter. Nitamwambia Instagram ile hii achana nayo ya kipindi.
Hata Twitter kwa siku hizi ndio ovyo ovyo sasa, bora si hata Facebook. Kule ndo kuna mambo hata ajabu ajabu mengi sana.
Bora hata Facebook.
Yaani kule ndo ovyo ovyo sana. So watu walianza kutafuta connection za Tiwa Savage Twitter, lakini huku Instagram haziko kwa sababu jamaa kidogo inaonekana yuko serious na maisha. Ukipost vitu vya hivyo anaweza hata account yako akaiondoa. Lakini kule unakuta kule watu wanatafuta connection mpaka wanazipata wengine. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vya ajabu kuliko hata maelezo. Kwa mambo ni yashabadilika, ndio dunia inakoenda. Kwa hiyo P-Funk Majani anaweza kalaumu sana kama mwanangu yani asili ndiye anafanya haya. Mwanangu si anafanya na namna.
Lakini tukirudi upande wa pili, manake Fahyma kuzagamwana na Rayvanny ni kitu cha kawaida.
Kikubwa inaonekana kupo kwa sababu kama mshikaji anasema hivyo. Alafu hiki pia kitakuwa ndo huenda hata kama Rayvanny alikuwa anasema ni uongo, anamwambia hata Paula hapana, maneno ya watu unashinda, alafu namsikia Baba Levo anasema hivyo. Kwa hiyo anakuwa anaamini Baba Levo soga anakujaga, anaenda kujaga hadi studio kwa Rayvanny anaimba vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake itakuwa ni kweli. Kwa hapo Rayvanny tena ana kazi ya kujitetea. Ndio kuwa na marafiki ambao hawanaga break kama kina Baba Levo. Anaongea tu, juzi nimemkuta huko humo nini studio wanacheka. Yaani unajua Baba Levo anaweza akavujisha. Oh, wanaweza kumuona, nikasema namna gani hapo, nikaondoka zangu, lakini wako Fahyma yuko pale ana fly kumuona mpenzi wake. Kwa hiyo mshikaji fulani ambaye anaga break, yani anaga kubalance. Yaani hiyo siku kama ukimpa tu ataka mwagika basi hapa 10 chap dakika 10 anamwagika yote.
Ya sasa kwamba ushauri wa bure kabisa kwa Paula ni Baba Levo. Kwa sababu huo ni ushauri wa bure kwa Paula.
Sawa sawa.
Yeye asome. Fahyma kuzagamuliwa ni kawaida.
Hiyo ipo kabisa, na wanaume kwa staili tunaongoza, ndo kazi yetu.
Sasa kwamba uzuri wewe Baba Levo bwana unaongeaga ukweli. Mume wa mtu ni sumu, utajua ujui. Umeingia sasa kwa atajua ajui manake Paula.
Okay. Mume wa mtu ni sumu, aliingilia. Lakini Paula shasema kwamba cheti cha ndoa kiko wapi? Nasema mume wa mtu. Wapi mliona?
Sasa kwamba kwa hiyo sasa huyo Vani ni mume wa mtu na wewe kwamba ni mume wa mtu na wewe ama unaota. Kwa sababu kwamba cheti cha ndoa tukione kwanza.
Okay.
Kwa sababu kwamba mume wa Fahyma hata msemeje, anasema nyie fuatilieni tu, lakini ndio hivyo nishasema. Huyu hapa anakaja akasema kwamba chizi wewe, jana nimekuona kwenye bodaboda, umenichunia.
Baba Levo.